Zinaendaje?
Mishe zinaenda hivyo hivyo.
Upo ndugu yangu?
Nipo.
Eti wewe ndio unaitwa nani?
Ndio.
Kwa sababu watazamaji lakini pia wasikilizaji wanatamani kujua majina yako.
Ndio. Haya, mimi kwa jina naitwa Raja Boy.
Raja Boy.
Naitwa Raja Boy.
Hivi Raja Boy ndio jina lako halisi kabisa
Raja Boy,
au ni jina la kuombea au jina la mkate? Maana kuna majina siku hizi unaambiwa kuna majina ya mkate, kuna majina kwenye vyeti. Wewe hapo imekaaje?
Raja Boy ni jina langu kabisa, maana babu yangu alikuwa Rajabu. Alafu si unajua tena mila zetu za Wasukuma, huwa mtoto akizaliwa analilia jina la babu yake. Sasa na mimi nimekuja nikaitwa Rajabu, sasa ndo nikachukua ile Raja, ndo nikawa Raja Boy. Yani
Kwa hiyo ukaongeza kutoka Raja, ukaongeza kidogo, ukaweka Boy.
ikawa Raja, nikaweka Raja Boy.
Okay?
Ndio.
Raja Boy, mimi ningependa kufahamu wewe unapatikana wapi?
Mimi napatikana hapa hapa Bwanga katika mkoa wa Geita.
Okay.
Ndio.
Okay, sasa Raja, mimi ningependa kujua kwamba nimesikia wewe ni msanii unajihusisha na mziki wa Bongo Flava.
Ndio. Ndio. Ndio.
Mimi nimefunga safari kuja kujua ilikuwaje kuingia kwenye mziki wa Bongo Flava, Raja?
Ndio. Kuingia kwenye mziki wa Bongo Flava, yani niseme tu kwamba mimi ni kipaji changu tu, maana tangia nikiwa mtoto mdogo nilikuwa napenda sana kuangalia wasanii wakiwa wanaimba. Nilikuwa napenda sana kwenda tu kwenye TV mbalimbali kwenda kuangalia waimbaji wote, yani waimbaji wa mziki. Sasa ilifikia hatua na mimi nikawa nafikiria kwamba vipi na mimi nikianza kutunga nyimbo. Ndo kweli nikajaribu kutunga nyimbo, kweli nikaona naweza. Kwa hiyo moyo wangu yani ulilizia na kazi hii kwamba mimi nianze kutunga nyimbo, ndo nikawa serious sasa mpaka leo.
Na mpaka sasa hivi umeshatunga nyimbo ngapi ambazo ni za kwako? Na je, hizi nyimbo unaandika mwenyewe au kuna mtu anakuwa anakuandikia alafu wewe ni kwenda tu kushuka vesi unapokuwa studio?
Ndio hizi nyimbo mimi naandika mimi mwenyewe, hakuna mtu anayeniandikia. Naandika mimi mwenyewe, nakaa sehemu penye utulivu, natunga mwenyewe, basi nahakikisha nyimbo imekaa sawa, basi hivyo hivyo najichanga changa naenda studio. Ndio sasa hivi nina nyimbo mbili ambazo nimetoa.
Okay. Nyimbo zako zinaitwa jina hizo mbili ambazo umetoa?
Nyimbo zangu, nyimbo ya kwanza kabisa inaitwa Geita, inazungumzia mandhari ya Geita, inaitwa Geita.
Mji wa Geita ambako ndio unatokea.
Ndio.
Nilizaliwa Geita, nikasomea Geita, shule ya msingi Geita, nakawa natoa, nafikiria natoa, sijafanya mabaya, nisamehe mabaya, miusoni sina haya, ninakuja kama boya, naelea kama boya, nilikosa nafasi ya kuwa nawe fasi, la mitu nina fani, sina wasi na hani, labuda we mami, akosalagi mami, endesalagi mami, naulizo mafika Geita, mipango mafanya Geita, kupata mapata Geita, isemi kwetu Geita, I love kwetu Geita, madini kwetu Geita, angaza kwetu Geita, mulika kwetu Geita, na nyoti ng'ae Geita, pepea pepea taifa, pepea bendera taifa, mindoto zapotea, zapotea potea na mafani yapotea, ye kushike mkono twende nyumbani kwetu Geita, ukaione Geita, Geita. Usiku silali, ninakesha na waza, sina raha. Usiku silali, ninakesha na waza, sina raha. Usiku silali, ninakesha na waza, sina raha. Usiku silali, ninakesha na waza, sina raha.
Ehe, alafu nyimbo ya pili inaitwa Ipo Siku. Ndio.
Umesema nyimbo ya kwanza inaitwa Geita, lakini ukasema nyimbo ya pili inaitwa Ipo Siku.
Ndio. Ndio.
Nyimbo ya kwanza umesema imezungumzia mandhari ya mji wa Geita ambako ndiko umetokea, kwa maana ya mkoa nini wa Geita, si ndio?
Ndio.
Ipo Siku yenyewe imejikita kuzungumzia vitu gani?
Hii ya Ipo Siku imejikita kuzungumzia masuala ya mtu, yani mtu mtafutaji anatafuta sana lakini hafanikiwi. Na waimbaji kama sisi unakuta unaimba sana lakini hufanikiwi. Ndo nikaamua nitunge nyimbo ambayo ipo siku na sisi tutafanikiwa, ambao Yani ambao tunafanya kazi lakini bado hatujaonekana.
Na hustle ni nyingi.
Raja Boy. Nimetoka mimbali, ilikuwa ni safari, nimevuka na bahari, nimefika na Zanzibari, sitaki sali na baridi, na kusota nishasota, kuna kuwaza na kukonda, kwenye maisha kuna tenda, ni kama safari unaenda, kuna kupanda na kushuka, yote hayo nishaona. Nishaona. Naamini Mungu yupo, ipo siku itafika nasi. Naamini Mungu yupo, ipo siku itafika nasi. Walotucheka wataona, machoni mwao wataona kama ndoto. Walotucheka wataona, machoni mwao wataona kama ndoto. Nakumbuka nilipoanza, sikutaka wa kunifunza, huyo ni mmoja aliyepotea, walionishuhudia kwenye macho wanashaa. Hizo tuni zangu sivai pamba, nashukuru bado na hema.
Kuanza kuimba, umeanza kuimba mwaka gani? Na mpaka ukaamua sasa kwenda kurekodi hizi nyimbo?
Kiukweli na muda kidogo, muda mrefu kidogo nimeanza kuandika nyimbo. Nilikuwa naimba imba hivyo hivyo, lakini kwa kuwa sisi familia yetu tuseme ni familia ambazo za kihali ya chini sana kimaisha, sijapata kuanza tu kutunga hivi na kupata nafasi ya kwenda studio, na maana nimekaa muda mrefu kidogo. Ni hivyo, yani nimechukua muda mrefu.
Kwa hiyo unaenda kufanya kidogo kazi za kilimo, unadunduliza fedha na mwisho wa siku ukapata sasa hela ya kwenda studio, si ndio?
Ndio, ndio. Ndio mwisho wa siku sasa ndo nimepata, nimejichanga changa kidogo nikapata kahela ndo nikaenda kurekodi. Lakini huwa kuna changamoto nyingine, tuseme kwamba ningekuwa nisharekodi muda mrefu kidogo. Tatizo ni tatizo moja kwa sisi, yani tuseme kwa hapa Geita. Na unakuta mimi kama mimi ni mwimbaji, na maana unapotunga nyimbo unaenda studio sasa, unaenda na hasira kwamba mimi niende kabisa, niende nikaimbe, nitoe nyimbo. Unakuta sasa zile studio hazina maproducer makubwa ambao yani wana uwezo wa kutengeneza muziki mkubwa.
Producer wale wakubwa, wale ambao ni wakubwa ambao.
Unaenda pale unaimba muziki wako, unajitahidi kuimba, lakini muziki mwenyewe hautengenezi vizuri. Ndio mwisho wa siku sasa unakuja kukaa nyumbani hivyo hivyo tu na nyimbo usitoe kwa watu, maana haina nani idea ya kusikilizwa kwa watu.
Okay.
Ndio,
Kwa hiyo kumbe, kwa mfano umesema kwamba hapa Geita kuna tatizo la kutokuwepo maproducer wakubwa ambao wanatengeneza biti ambazo zina ujazo na zilizoshiba.
ndio, ndio.
Ulishawahi kujaribu maeneo gani, au tusiwataje hata maproducer ambao ulishawahi kuwajaribu, lakini je, ulishawahi kujaribu?
Kiukweli nishawahi kujaribu tena, sio mara moja, nishajaribu kama mara nne. Kila ninapoenda kutengeneza nyimbo unakuta naimba kabisa ile kwa hasira kwamba na mimi nionekane kwa watu kwamba fulani naye kumbe anaimba, lakini unakuta sasa yule mtengenezaji hayuko serious na unachokiimba wewe mwenyewe.
Na mtazamaji, niko na Raja Boy, miongoni kati ya wasanii ambao wamekuwa wakifanya vizuri mziki wa Bongo Flava katika mkoa wa Geita, na mengi tumeyasikia kuhusiana na maisha yake, lakini pia amezungumzia matokeo halisi ya namna gani ambavyo yeye alijikuta akiingia katika mziki wa Bongo Flava na matamanio yake zaidi katika kufanya mziki wa Bongo Flava. Kubwa zaidi, tunataka kuona vipaji vikiendelea kuinuka na vikiendelea kufanya vizuri. Umesema una kete mbili, si ndio?
Ndio,
Twende break fupi, tukirudi tunataka utupe akapera.
sawa sawa,
Wewe kusikia nyimbo zako.
ndio,
Hebu naomba unipe akapela tu walau ya dakika moja tu ya wimbo huu ambao unasema hujachoka kutafuta.
ndio, kwamba sijachoka kutafuta. Haya, nimetoka mimbali, ilikuwa ni safari, nimevuka na bahari, nimefika na Zanzibari, sitaki zali na baridi, na kusota nishasota, kuna kuwaza na kukonda, kwenye maisha kuna tenda, ni kama safari unaenda, kuna kupanda na kushuka, yote hayo nishaona.
Ah.
Tosha basi.
Aisee, asante sana aisee, kweli mambo yako vizuri kabisa. Sasa nini neno lako la mwisho kwa msikilizaji, lakini kwa mtazamaji ungependa kumwambia nini? Lakini baada ya hapo atakaporejea, naomba tutajie sasa mitandao yako ya kijamii ambayo unaitumia, mtu akitaka kufollow, kutafuta, lakini pia mawasiliano yako ya namba za simu.
Mimi nitaanzia kwanza na tuseme na jamii yangu inayonizunguka.
Mm.
Jamii yangu cha kuomba tu kwamba sisi wasanii ambao tunaoibuka kama tuseme yani kwa mji wetu wa Geita au kwa mkoa wetu wa Geita, ningependa sana jamii tuangalie sisi wasanii wadogo wadogo, itupige sapoti, ituinue kipaji chetu ili na sisi tufikie walipofikia wasanii wenzetu wakubwa wakubwa hawa.
Mm. Mm.
Maana naona sehemu yetu sijawahi kuona yani wanawasaidia sana wasanii chipukizi kama sisi hivi, unakuta yani hakuna sapoti kubwa.
Mm.
Mimi hicho hicho ninachokiomba kwamba wanamkoa wetu naomba wajitahidi sana, watupige sapoti sisi ambao ni wasanii chipukizi, watusaidie. Kipaji tunacho, lakini ndo yani sapoti haipo.
Mm.
Nilikuwa naomba sana watu angalie na sisi, wainue kipaji chetu.
Sawa.
Ndio.
Naam, na sasa mtazamaji au msikilizaji anayekufuatilia kupitia vyombo vyetu vya habari akitaka kukupata, tukianzia Facebook unapatikana kwa jina gani?
Kiukweli kaka, kwenye Facebook bado, bado, Instagram bado,
Na bado Instagram na TikTok bado.
bado,
Kwa hiyo bado kwenye mitandao ya kijamii tofauti na YouTube tu eti
YouTube penyewe ndo naona tayari nishafungua.
ulifungua inaitwaje?
Ndio. Kwenye YouTube ukishafungua pale kwenye YouTube unaandika Raja Boy TZ, ndio utakutana sasa na hiyo.
Ukienda unaandika
Sasa utakutana na nyimbo zangu pale, kuna ile ya Geita, kuna ile ya ipo siku.
Lakini kwa maana kwamba mtu akiendelea kufuatilia YouTube channel yako kuna vitu ambavyo hivi karibuni utaendelea kuviupdate, si ndio?
Ndio, hata tuseme kwamba hata hivi karibuni nina siku kama 5 hivi nimerekodi nyimbo nyingine.
Mm.
Nyimbo nyingine na maana
Bado hujaitambulisha lakini.
bado sijaitambulisha katika YouTube. Ndio.
Sawa, namba yako ya simu.
Namba yangu ya simu ni 0754 34 41 halafu 10 mwisho.
Mm. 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 Sawa.
Ndio namba yangu.
Safi. Naam, mtazamaji, huyo ndio anaitwa Raja Boy kutoka hapa katika eneo la Bwanga, wilaya ya Chato, mkoani Geita. Mengi umeyasikia, cha msingi ni sapoti yako tu kuhakikisha kwamba wasanii kama hawa wanafika juu zaidi. Naamini wana mapinduzi makubwa ya kimuziki na wana vitu ndani yao, kwa hiyo wanahitaji sapoti ili kwenda mbele zaidi. Mimi naitwa Joel Maduka.
Nilizaliwa Geita, nikasomea Geita, shule ya msingi Geita, nakawa mina toa nafikiria natoa, sijafanya mabaya nisamehe mabaya, mi usoni sina haya, ninakuja kama boya naelea kama boya, nilikosa nafasi ya kuwa nawe fasi la mituni na fani, sina wasi na hani, labuda we mami akosola kima nitesola kima na ulizi mafika Geita, mipango mafanya Geita, kupata mapata Geita, aisemi kwetu Geita, I love you kwetu Geita, madini kwetu Geita.